Welcome katika kipindi kingine. Leo tutajifunza jinsi gani ya kuseti muda kwenye kompyuta yako. Unajua kuna watu hawajui kuseti muda kwenye kompyuta. Unakuta mtu sasa hivi ni saa 3 na dakika 31, ya kwake namwambia labda saa 8 mchana. Sasa ukifanya vile unakuwa unaidanganya kompyuta. Ina maana kumbe hata wakati una store mafaili yako au laza unatengeneza restore point, sawa? Kwa sababu utapokuwa unatengeneza restore point, una maana kama vile unaikumbusha kompyuta yako kwamba siku ikija kuharibika ipitie sehemu fulani, unakuwa unaidanganya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kompyuta yako. Kwa mfano kwenye sehemu inaitwa create a restore point, hii ni sehemu ambayo itakusaidia wewe unapokuwa labda kompyuta yako imecollapse window. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza bootable flash disk au CD ukairani ile kompyuta yako ifungue kwenye disk ambapo itakusababisha wewe kuweza kufungua hizi profile hizi local disk C au D ambazo unakuwa umezifanyaje, umezitengenezea restore point. Kwa mfano hapa labda mimi nikatengenezea restore point of U, baadaye nitabonyeza nini kwenye config hapa, baadaye nita turn on system, baadaye pale nitabonyeza okay. Baada ya pale tena nitakuja kufanya nita create. Sasa hapa una create, unaiambia kompyuta yako kwamba je, hivi siku kompyuta yangu ikiharibika nitaifungulia wapi? Kwa mfano labda kompyuta yangu leo imeharibika leo, sawa. Sasa ili kompyuta yako sasa ukija kuifungua mara nyingine, kwa sababu ukitengeneza hii restore point ina maana kama vile unatunza zile data zako vizuri kwenye kompyuta, ili hata kama kompyuta yako ikija kuharibika hizi data bado zitaendelea kubaki kwenye kompyuta yako. Ndio maana tutatengeneza create a restore point. Mimi nitaandika labda unaandika kitu chochote. Leo nitaandika labda leo tarehe 3, leo tarehe 21, leo tarehe 27, tarehe 27, tarehe 27 mwezi wa tatu, tarehe 27 mwezi wa tatu, mwezi wa tatu mwaka 2017. Umeona, taandika maneno yote kwamba labda nasema labda nipo Kigamboni, taandika Kigamboni. Umeona? Sasa hii nitaisaidia kompyuta yangu kwamba siku ikija kuharibika window, mafaili yote yaliyoko kwenye local disk C nikija kuifungua kwa kupitia create a restore point nitakuta mafaili yangu yote. Sasa lengo la kufanya hivi ni kwamba wewe sasa unatakiwa useti muda wako vizuri pamoja sana tarehe zote zinatakiwa ziendane na zone ambayo tunayotumia sisi. Kwa nitabonyeza create. Kwa nitasubiria mpaka pale itakapokuwa imefanyaje, imeweza kurestore. Sasa unapokuwa muda wako na tarehe zote zinadanganya, yani kompyuta yako imejaa uongo uongo tu kwenye tarehe, it means kwamba unakuwa unafanya system za kudanganya kompyuta. Kompyuta kumbuka ni programming language, inatumia programming language ambazo ni case sensitive. Kwa hiyo huwezi ukaidanganya, utakuwa unajidanganya tu wewe mwenyewe. Sasa lecture ya leo naomba tujifunze jinsi gani ya kutengeneza muda au jinsi gani ya kuseti muda pamoja na tarehe kwenye kompyuta yako, ili kompyuta yako at least iwe inaelewa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Kwa hiyo baada anakuambia the restore point was created successfully, tabonyeza okay. Nikitaka kuangalia system restore nitaziangalia hapa. Umeona? Taangalia, kumbe leo tarehe 23, tarehe 27 mwezi wa tatu saa 3 dakika 38 sekunde 35 kuna nilicreate nikaandika tarehe hii hapo Kigamboni. Umeona? Kwa hiyo hapa inanisaidia mimi nanili window yangu ikija ku collapse nitatengeza bootable flash disk au CD ambayo nitakuja kuirun, nitaicommand kompyuta yangu ifungulie kule ili niweze kuja kuona vitu ambavyo nimefanyaje, nimevistore. Kwa hiyo kwanza ningependa nijitambulishe kwamba mimi naitwa Disoslizer. Kwa hiyo lecture zangu zote huwa nazitupia YouTube kama vile mnavyofahamu. Lengo la kufanya hivi ni kuweza tu kwamba unaweza kuwa labda hujisikii vizuri, ni mwezo tu wa kutunza data, kwa sababu tunapokuwa tunatupia vitu YouTube ni kama vile tunatunza data. Umeona, unaweza ukadownload ukawa unatumia mwenyewe for future use. Kwa hiyo na tunapatikana YouTube, ukiandika Sosthenes Kasubi utanikuta. Pia usisahau kusubscribe.
Watu wanajiuliza hivi kwa nini wanaandikaga subscribe subscribe. Ukisha subscribe hapa wewe, ina maana kwamba kila ninachokuwa nakiposti mimi, wewe lazima uwe wa kwanza kukiona. Ndio maana kusubscribe. Mimi nikisha posti kitu chochote tu, yani hata muda huu kama data yako iko on, wewe utakuwa wa kwanza kuona. Ndio maana tunasema kwamba unatakiwa unafanyaje, una subscribe. Sasa tuelekee kwenye somo letu la leo. Tuelekee kwenye somo letu la leo. Ukitaka kuseti muda na tarehe kwenye kompyuta yako, ukiangalia kabisa upande wa kulia huku chini kuna sehemu ya tarehe pale imeandikwa Monday tarehe 27 March 2017. Baada ya pale una click, unabonyeza mara moja tu, itakuletea basi leo ni tarehe 27, na huku inakuonyesha nini? Inakuonyesha muda. Sasa kwa wale mnaotumia Windows, wale wanaotumia Windows 7, Windows 7 pale ukifungua hii kwa chini yake hapa wamekuandikia setting. Kwa chini hapa wamekuandikia setting kwa wale mnaotumia Windows 7. Lakini tukitumia njia ya kutumia control panel, it means kwamba hii hapa ni kila kwa mtu yote, wewe unatumia Windows 10, Windows 7, whether unatumia Linux, unatumia Unix, unaona whatever, it means kwamba procedure itakuwa ni ile ile. Kwa hiyo utaenda kwenye sehemu ya search. Baada ya pale utaandika control panel, control panel hii hapa, uta click. Baada ya pale utaenda kwenye control panel. Ukishaenda kwenye control panel hapa utaangalia kuna sehemu zimeandikwa clock, language and region. Uta click hapa, unabonyeza mara moja tu, click mara moja. Baada ya pale itaenda kuletea date and time. Kwa kuna set the time and date, change the time zone, add clock for different time zones. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunarekebisha muda na tarehe, tutaenda kwenye set the time and date. Sasa ukishafika hapa sasa, kwanza lazima ujue kwamba wewe unatumia zone ya wapi. Sawa? Lakini sisi tunatumia zone ya Nairobi. Sawa? Ukisha click tu hapa, ukisha click hapa kwenye change time zone, utaona kuna option nyingi hapa juu. Hapa juu. Kwa hiyo utaenda utatafuta sehemu ambayo imeandikwa Nairobi. Unaona? Utaanza kushuka chini. Utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa Nairobi. Mpaka waipate, hakikisha unaipata. Tuna set Nairobi kwa sababu ni Afrika Mashariki, tunatumia muda mmoja, tunatumia zone moja. Hatuwezi tukatumia zone ya Kuwait huko au wapi. Kwa hiyo kuna Nairobi, nitaklik Nairobi, itaniandikia hapa, kumbe ni time zone UTC plus hii hapo Nairobi. Baadaye nitabonyeza nini? Okay. Time zone ya Nairobi tayari imekubali. Baada ya pale sasa nitakuja change time, change date and time. Baadaye nitakuja labda kama leo ni tarehe 28, basi nitaandika tarehe 28. Umeona? Kama ni March, ukitaka kama ni March unabonyeza huku mbele zinaenda. Ukitaka kurudi nyuma unabonyeza hapa. Lakini sisi huu ni mwezi wa 3 na tarehe 27. Tarehe 27. Alafu time, muda kama unavyoonekana hapa. Muda kama unavyoonekana hapa. Kwa hiyo unaweza ukashusha chini hapa au ukapandisha juu kulingana na muda gani ambapo unakuwa unafanyaje? Unakuwa na seti muda wako. Kwa baada ya hapo na click OK. Ukisha click OK unakuwa umesha set time. Unatakiwa set time iwe correct kabisa kuendana na muda wa sasa hivi ili kuweza kompyuta yako iweze kuunderstand. Kama nilivyokuambia kwamba kompyuta ni programming language. Umeona? Kwa kama ni programming language huwa ni case sensitive. Naposema case sensitive nadhani wana programming wanafahamu kwamba hata point moja, hata kama neno moja likiongezeka, it means kwamba unakuwa umeharibu maana ya kila kitu. Sawa? Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukaseti time. Tumesema unaenda kwenye sehemu imeandikwa search, au labda kama kwenye desktop yako hapa kuna sehemu imeandikwa control panel, una click, lakini kwa sababu hapa sijaiweka, kwa nita search control panel. Control panel na yenyewe haijachelewa, iko hapa. Baadaye nitaenda kwenye sehemu imeandikwa clock Language and region. Hii hapa. Hii hapa iangalie vizuri. Clock, language and region. Nitakliki mara moja. Baada ya pale naenda date and time, nitashuka chini. Set the date and time, nitaklik pale. Baada ya pale nitakuja nita change time zone. Time zone hapa unatumia Nairobi. Kwa utaenda sehemu hadi utakuta Nairobi, utaklik, baadaye utabonyeza okay. Baada ya pale ndo unakuja sasa change the date and time. Baada ya hapa sasa, hapa ndipo nasetia muda. Hapa ndipo nasetia nini? Tarehe. Naposema tarehe namaanisha siku, mwezi na mwaka. Hapa utaseti muda. Sawa. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tuna. Baada ya pale usisahau kubonyeza okay. Usisahau kubonyeza okay. Au sio? Usisahau kubonyeza okay. Kwa hiyo usisahau kuingia YouTube kusubscribe. Usisahau kuingia YouTube ukasubscribe. Kwa hiyo naomba tuishie hapa. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia siku njema.